Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah albaqi ba'da fanai khalqi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafi abdi wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi min ba'di, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu al azim. Ma'ashara al hadirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, malaika walimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhi haitowatosha, watakuwa wingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, nitawekea mauti, tawapunguza, hawa watakuja, hawa wataondoka. Malaika wakasema, ikiwa namna hiyo kuna kufa, idhan la yan'amu ahadan abada, hakuna atakaye kustarehe duniani, na mmoja atakuwa hucha kufa, kuna kufa, kuna kufa, kuna kufa, hakuna atakaye kuona raha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inni ja'ilun lahum amala, nitawekea tamaa. Ami bado salala, takucha hainiumi, sina sura za kufa, sijaekelea babu huko, kuna babake babu huko, mimba yeo mi bado kabisa. Na ndiyo hali ya tunavyoishi. Mara nyingi hutabiriwa kufa alokuwa mgonjwa, mara nyingi hutabiriwa kufa mwenye kupata ajali, lakini husikii ukasema ukamsikia hata anayezungumza akasema, jamanini, wanaokufa si wagonjwa. Yani hakuna ibara ya kuwa haya wazima ndo wafao siku hizi, wagonjwa. Na ndo ukaona watu waogopa sababu za kufa, si kwa ajili waogopa sababu, waogopa kule kufa. Lakini suala, kwa nini mtu awe yuwaogopa kufa? Kawaida siku zote mtu hukiogopa asichokijua uhakika wake. Juzi hapa nilizungumza, hakuna mwanadamu au sisi jamii yetu hakuna ogopa enzi. Hapendi nzi lakini haogopi nzi. Kwa sababu gani? Ajua nzi atanifanya nini? Afadhali mbu mtu ataogopa kwa sababu amejua natija yake ni hatari, aweza kukupa sijui dengu, aweza kukupa mbazi, aweza kukupa sijui malaria, aweza kukupa au akatokea mdudu ambaye hatumjui natija yake, utamwona mtu nini, hichi kidudu na hata sikijui kidudu gani. Ona kule kutokijua imemfanya yeye afanye nini? Akiogope. Sababu ya sisi kuogopa kufa ni kwamba hatujui kufa nini, au hatujui natija ya kufa. Wa ila ajuae huwa kama yule sahaba wakati wa ghazwati Uhud, ameshika tende atakakula, huku amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nikifa nitakwenda kuingia peponi nikutane na Mola wangu? Akasema naam. Akatukua tende akampa mwenzake, akamwambia fuztu wa rabbil Kaaba. Ikiwa hali ni hiyo, hakuna tena time ya kula tende. Ikiwa mimi nenda zangu peponi, ya nini kukaa tena hapa? Nikala mahamri na stu za ngano huko, nenda kwenye pepo ambao kwamba wa jannatun ardhuha As-samawa au ka'ardhi samawati wal ard. Sasa anayejua natija ya kifo hawezi kuogopa, na huwezi kujua natija ila baada ya kuwa wewe umefanyia kazi au umefanyia ule mtihani utakiwavo, kwa maana umejiandalia na kile kifo. Wa ila bila maandalio huwezi kupata hiyo natija. Wallahi, katika ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea akatwambia, wa fil ardhi ayatun lilmuqinin, katika dunia kuna dalili nyingi za kukuonesha maisha yetu baada ya akhira. Leo ukiapply visa ya baadhi ya nchi kama Ulaya, Uingereza, Amerika, watahitaji statement yako. Ukiwa huna statement, at least uwe na surety, mdhamini. Hii ni nchi tu ndogo wataka kwenda wewe. Ni nchi hapa hapa duniani. Hakuna mtume enda kumwangalia, pengine enda kuona waovu. Lakini tu Mungu ameweka haya kuonesha wewe utakwenda nchi hizi na bado kutakana dokumenti kadhaa kadhaa. Hela kweli kwenda peponi we rahisi tu hivi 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 tu basi uingie kijinga jinga namna hii. Ziji nchi hazina maana yote, hakuna hata angalau wendao utaona wali min auliya illa haa. Wengi utakao kuwaona la yusminu wala yughni, hawata hawakukurubishi kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwaona angalau huwezi kukumbuka mema wala huwezi kukumbuka ibada. Lakini Mwenyezi Mungu ametaka kutuwekea haya, kutuonesha jamanini, wewe wataka kuingia peponi, nioneshe statement yako ya mema. Leo wataka na statement ya benki, wamiliki nini, hali ni hiyo hiyo. Wewe wataka kuingia peponi, statement yako iko wapi? Mimi sina surety, na surety ya peponi ni moja tu, ni kushikana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine yoyote hatakufaa. Ukiwa hukushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna dhamana ya mwingine. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hakutuelezea kwamba kuna kuingia peponi kwa kutamani. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale ambao kwamba nyinyi mulikiyafanya. Umefanya yapi? Una mazuri gani? Na kufanya si kufanya tu, shati kile ukifanyacho kiwe ndicho chatakiwa umekifanya. Kile ukifanyacho kiwe kimekubaliwa na ule ulomfanyia. Waweza kwenda na statement ikiangaliwa ikaonekana ni feki, waweza kwenda na statement ikaonekana kuwa ni urongo, waweza kuwa na statement ukaambiwa sio hii. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima kile ukifanyacho uwe kiwe yeye amekitakabali na amekikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila haitofalia. Waqadimu ila ma amilu min amalin, Mwenyezi Mungu asema kuna watu wamefanya, lakini walipofika sasa kutaka kuangalia aliyoyafanya, faja'alnahu haba'an manthura, kumbe sio walioyafanya, ni makosa walioyafanya, sio yatakiwao, sio walioambiwa. Kwa hiyo unapojua kwamba umla peke yake, currency peke yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haikubali ni al-amalu salih, amali njema. Na ndio ukaona mwanadamu hatosema akiwa ashakufa wate nirudi nikajirekebisha, atasema rabbi irji'uni la'alli a'malu saliha, enda sasa nikafanya, hata nikafanya sasa mema. Kwa nini? Amejua uhakika, kumbe lolote utakalokulifanya likiwa halisuluhi akhera halina maana. Lolote utakalokulifanya likiwa halisuluhi kukutia peponi halina maana. Wengi twafanya, lakini suala, je, la suluhi kukutia peponi? La suluhi kwenda kufanywa al-ardha amama Allah, kuoneshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutalifurahia lile tutakalokuwa twalifanya, tuoneshwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulana, songea mbele huko. Na Ustadh Dumila pia ningependeza.
Man lam ya'rif haqqa kabirana wa ya'rif haqqa saghirana falaysa minna. Ustadh Mila. Kwa hiyo ndugu zangu, hatustahiki sisi Waislamu kuogopa kufa. Twastahiki kuogopa kitu kimoja tu, la yakhafanna alabdu illa dhambuhu, mja asiogope ila dhambi peke yake. Kitu ambacho kwamba chafaa kuogopewa ni dhambi peke yake. Wala yarjuwanna illa rabbuh, kitu ambacho kwamba twastahiki kukitarajia ni kumtarajia Mwenyezi Mungu. Na kumtarajia Mwenyezi Mungu sio kusema inshallah Mungu inshallah, fanya kisha ndiyo muombe, ya Rabbi nilichokifanya na kuomba unitakabalie. Kuwa kama Nabii Allah Ibrahim alijenga Al-Kaaba, lakini baada ya kujenga hakusema nishafanya, akasemaje? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu min albaiti wa Ismailu rabbana taqabbal. Ya Rabbi nimefanya mimi, lakini haitoshi kufanya. Baada ya kufanya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hiyo kwanza tufanye, kisha ndo tumtarajie na Mwenyezi Mungu atutakabalie. Sasa ukiona mtu yuogopa mauti ni kwamba ima hana uhakika yale malipo yatakaokuweko baada ya kufa. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wa mauti akatwambiaje? Man ahabba liqa Allah, yoyote atakayekuwa ana hamu, ana shauku, ana mahaba ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahabba Allahu liqa, Mungu pia naye hufurahi kukutana naye. Na wanazuoni wakatwambia hakuna shahidi bora kama yule anayekufa shauqan wa mahabbatan lillah. Hamu yake yeye alikuwa ana shauq na mahaba mingi ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio shahidi bora anayekufa hali ya kuwa ana shauq ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo yalomfanya Bilal akawa yuwasema wakati yeye amehudhuriwa na mauti, mke wake amwambia wa karbata, mateso gani haya? Asema la bal wa taraba. Kama kuna tarabu yafaa mtu kuwa afaa ite ni tarabu, ndo hini. Tarabu gani ya Bilal? Asema ghadan alqal ahibba, kesho nenda kukutana na zipenzi, manake mimi nafa, nenda kukutana na zipenzi. Zipenzi gani? Muhammadan wa hizba, nenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Bilali yuondoka duniani, lakini asema wa taraba, kuturibika ni huku. Hii ndio furaha kwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio furaha kukutana na kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na kina Sayyidina Uthman na kina Sayyidina Ali. Hii ndio jambo ambalo kwamba mimi nilikuwa nalitamani. Waila ikiwa wewe umeishi ulikuwa hamu yako si wao, ndipo pale wewe waogopa, ndipo pale wewe wahuzunika. Lakini wallah wako wengi wakifikiwa na wakati kama hunu huona raha kwamba sasa ndio wakati wa kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mfano wa hali kama hii alituambia limithli hadha fa'iddu la. Mfano wa hii janaiza, mfano wa hili kaburi ya watu wataka sana wajiandalie kwa mema. Na katika mema ambayo kwamba yamekosekana ni mema ya kusameheana, na katika mabaya yaliyokithiri ni mabaya ya kuchukiana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim, wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hakikisha ishi na qalb salim, utakutana na Mola wako. Hawezi kukutana na Mola wake mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na chuki, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na kugombana, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na utesi, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na kinyongo, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na maasia, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na kusengenya, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na kibri, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na kujiona, mtu ambaye kwamba moyo wake haujasalimika na kujibagua. Tujiandae na nyoyo safi. Hakuna kitu kizuri kama kuondoka duniani na wewe moyo wako uko safi. Hukubeba chuki na yoyote, hukubeba matukivu yoyote. Wewe watukia maasi na wapenda mema.
Anayefanya makosa watukia kosa lake, asokuwa kwenye Uislamu watukia ukafiri wake, lakini hutukii kiumbe chochote ambacho kwamba kimebeba ndani yake wanafakhtu fihi min ruhi wanafakhtu. Tambua hii siri, Mwenyezi Mungu asema mimi ndio nilovuzia roho. Kwa nini umtukie yeye? Na yeye ni nafath ya Allah. Tukia mabaya alokuwa nayo, kuwa kama daktari, hamchukii mgonjwa, yuachukia yale magonjwa. Ingawa madaktari wa sasa hufurahia mgonjwa sababu ndo amempa riziki, lakini daktari aliyokuwa na daktari na ubinadamu hamchukii mgonjwa, yuachukia yale magonjwa. Ndio Saidi, au sio? Yuachukia yale magonjwa aliyokuwa kwenye mgonjwa. Na wewe chukia mabaya yaliyokuwa kwenye mbaya, usimchukie mbaya. Leo mwenzetu Al-Amin Sharif Muhammad ametangulia mbele ya haki, ametangamana na watu, na ni kawaida wenye kutangamana na watu. Tutarajia inshallah ametangamana na watu vizuri na ameondoka vizuri, lakini makosa kuna aina mbili. Kuna kosa la kukusudia, kuna na kosa bila kukusudia. Na ndio tukafundishwa katika swala tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu. Manake kuna kosa hata mimi silijui kama nkosa, kumbe mmekosa. Sasa waweza kumkosea mtu na hujui kwamba wewe ule mtu umefanya nini, umemkosea. Ngao umejua umemkosea, wewe ni binadamu, utakwenda nisamehe, lakini mimi sijui kama nilikukosea. Kwa hiyo kama kuna mtu aliwahi kukosewa na almarhum, sawa ni kwa makusudiwa, sawa ni bila makusudiwa, tumsamehe ili na yeye apate kupata msamaha wa Mola wake. Na unapomsamehe mwenzako, wewe waishi vizuri. Wajua anayekukosea na anayekosewa, anayepata tabu ni yule anayekosewa kisaikolojia. Siku zote kila ukimwona yule aliyokosea waumia wewe. Yeye habari hana, bukhair wa 50 fi qararin makin. Lakini wewe ulokosewa yule, simsahau mimi, ona anakushughulisha. Lakini wakati ukimsamehe khalas, ushaiweka roho yako free, nafsi yako ushaipa raha. Tumsamehe na ili apate msamaha na sisi pia tuishi vizuri. Na kama kuna dhima yoyote, na kama kuna deni lolote, sawa wamdai au akudai, ndugu yake Muhammad Sharif Abdallah amechukua dhamana. Deni anayemdai marhum au anayedaiwa na marhumu amuone. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amtakabalie mema yake, amuinue daraja yake, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tuondoke hatuna dhulma ya mtu, tuondoke hatuna deni la mtu, tuondoke tuna radhi za wazee wetu, tuondoke tuna radhi za mtume wetu, tuondoke tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mimi sitoswalisha, kuna mwalimu wangu, walimu zangu wote wawili.